Rent hiyo siku vile uko na job. Nimekuja hapo nikaambiwa ulihama.
Sasa nani alikwambia nilihama?
Uko wapi?
Na mimi vitu tu nilitoa.
Bro,
Sasa vitu kutoa si ni kuhama.
We bro nikuulize.
Eh.
We ni joke ama ni hatujahama ni vitu tu ulitoa?
Sasa ulikuwa unapenda pesa yangu, si mimi ulikuwa unapenda.
Hapana, mi sasa unajua kuna zile vitu tulikuwa tumepanga tunafaa tufanye. Sasa ukikuja bila pesa tutafanya nini bila pesa? For me I have something for me.
Sawa ndio na
Kuna kitu ile nimekuwekea wewe utakula
sawa, kama umeshaoa ni sawa. Sawa tu, mimi nilikuwa nataka kuconfirm at least hata umesema mbele ya watu like uko na bibi na ako na mimba.
pesa nimeoa aje? Nani alikuwa? Hebu nikuulize wewe, kuna harusi?
Hello my good people, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Thank you so much wadau, na kama kawa kama dawa tulisema ukiwa mgeni make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji kindly like the video and also don't forget to leave a comment. Leo hii so there is this lady ali reach out kwa inbox yangu akasema amekuwa Saudi. Nikisema Saudi mnafahamu, yes, amekuwa job na baada ya kuwa job aha, akakuwa kuna mtu anamtegemea kama mpenzi wake, lakini mpenzi alichange mara moja. Sasa amekuja Kenya, alirudi apata mtu wake alichange tabia, eh? Mtu wake alichange tabia, na zaidi ya tabia, mtu wake hata alisha shift, ameenda kwingine now. So tunataka dem mwenyewe atuelezee before tufike hapo. So wacha tupigie msichana aweze kutuelezea before tufike njia ya kumpigia mwanaume na pia tujue dem mwenyewe anataka aje. Unajua anaweza kuwa anataka maybe warudiana ama anataka kitu fulani, so ni tu communicate kwanza tujue. Acha nitafute namba yake hapa. Acha nidial namba yake hapa hivi. Alikuwa amenitext WhatsApp. Yes, thank you, inaitana. So napiga na direct call. Hello, habari yako?
Hello. Yes. Nzuri.
Yeah, so ulinitext kwenye WhatsApp, ni mimi Marcus na kupigia simu ili tuweze kuongea maneno ambayo ulinitext. Kindly unaweza jitambulisha majina ndio tuendelee.
Mimi naitwa Kate.
Kate. Ehe.
Yeah.
So Kate, hii kesi unataka tujaribu kuifuatilia ni ipi?
Yeah.
Hebu nielezee venye kulienda.
Sasa unajua mi nimekuwa Saudi.
Ehe.
Nilikuwa na boyfriend. Sasa huu boyfriend nikiwa Saudi nimekuwa nikiwa okay, tumekuwa tu vizuri, mapenzi imeshika poa, tunasaidiana, tunaongea hadi ikafika mahali hakuwa na job poa, nilikuwa namlipia rent.
Yes. Ehe. Ehe.
Like si nilijua tu ni mtu wangu.
Okay.
So after a while akaanza like kwanza kumpigia pigia simu juu nilikuwa almost kurudi,
Ehe.
hakuwa na nini, hakuwa anashika simu zangu mostly. Sasa unajua tukiwa huko lazima ni WhatsApp tunafanya, hadi na kuna siku nimemtumia pesa ya data nikifikiria na data nunue data tuongee, na niassume tu WhatsApp kama siku.
Okay.
So vile nimerudi kwenye alikuwa ananionyesha tukiongea akilipa rent.
Ehe. Ehe.
Akilipa rent hiyo time ananionyesha hiyo nyumba nimepata hakuna, hayuko, alihama.
So mali ulimwacha already ameshahama
Ameshahama.
na umejaribu kumpigia simu.
Ah, anashika tu na madharau anakata.
So in short we
Na akaniambia tu nini, okay, ameshika wakati ameshika akaniambia ali move on. Sasa mbona sasa nifanyie hivyo?
na sababu yako kukuacha anasema ilikuwa gani?
Sasa mimi anipea hata reason nzuri.
Okay.
Eh.
So wewe unataka murudiane ama unataka aje?
Imagine umependa mtu hiyo yote hizo miaka zote then umemfanyia hizo zote. Anyway, kama anaweza taka turudiane itakuwa sawa.
Okay, lakini so unaweza penda sana murudiane.
Mm.
Okay, ni sawa. So
Ama niambie tu mbona alinifanyia hivyo.
namba ni yenye ulituma hapo kwa message.
Eh, ndio.
Sa kaa tu kwenye line tuweze kumreach out tusikie.
Okay.
Eh, usitoke. Kwa message. Tena, aha. Okay, right. Copy paste. Thank you. Hello.
Halo.
Mkubwa. Hello.
Halo, nakusikia.
Mkubwa, habari yako?
Nzuri sana, labda yako.
Yangu iko salama.
Ehe.
Unaongea na jamaa hapa anaitwa Marcus.
Marcus.
Huyu jamaa
Eh, toka wapi?
Marcus, ndakuelezea tuache kwanza tuweze kuongea.
Sawa.
So kuna mwanadada amenipatia namba yako
Ehe.
ambaye anakupenda sana
Eh.
na amesema mlikuwa mmeongea na yeye vizuri akiwa huko Saudi na ni manzi yako, lakini sasa kukuja hapa Kenya umemgeuzia, yani ushamtoka.
Gani tena huyo na sijui.
Ako kwenye line, wacha kuelezee.
Halo.
Hello?
Hello,
Halo.
mambo?
Poa sana, habari?
Nzuri, unaendelea aje?
Niko sawa, labda wewe.
Oh, mi nimepeana namba yako na mi nilitaka tu kuuliza mbona ukahama hiyo place ulikuwa nakulipia rent na mbona ukanifanyia hivyo?
Sasa si nilikwambia kwanza, sasa nilikwambia kulienda aje hata wewe.
Ah, sasa mbona unifanyia hivyo? Na hata sasa hii niko Kenya almost nilikuwa karibu kurudi, mbona ukanifanyia hivyo?
Sasa usiniambia bado hujafika, nikakwambia before ufike ndakuwa nimejua venye ndafanya.
Sasa unaamua aje?
Sasa wewe bado hujafika Kenya, ukifika Kenya utanipigia uniambie juu sasa saa hii.
Niko Kenya saa hii hadi nilienda hiyo hapo kwenye nilikuwa nalipa rent hiyo siku vile uko na job. Nimekuja hapo nikaambiwa ulihama. Uko wapi?
Sasa nani alikwambia nilihama? Na mimi vitu tu nilitoa.
Bro,
Sasa vitu kutoa si ni kuhama.
we bro nikuulize.
Mimi
We ni joke ama ni hatujama ni vitu tu ulitoa?
Mimi kwatoa vitu kwanza, mimi kuhama nilihama juu sasa.
Hey, hii Kenya iko na upuzi. Ulitoaje vitu na ujama?
Mimi sasa unajua ilikuwa aje?
Eh.
Mimi niliona, nilipiga hesabu nikaona hiyo plot iko na mende mingi, nikaamua kuchange nyumba.
Na sasa niulize, huyu ni msichana ambaye mlikuwa mnapendana nako kwenye line hapa na anakuuliza tu vizuri.
Eh,
Kwa nini unamfanyia hivyo na amekuja amekukosa, umeanza kuongea vibaya wakati ambapo amefika Kenya ama wakati ambapo ulianza kujua anakuja Kenya?
eh.
Kwani una mipango ngapi? Una mipango gani?
Mimi mipango yangu ni ati ni mende ilikuwa inanisumbua kwa hiyo nyumba, na singekaa nyumba iko na mende, kitu ya kwanza.
Na sasa sumpin location mahali huko akuje.
Sasa na pin location na simu yangu ni button, how can I pin with a button phone?
Sasa umwambie uko wapi, akiwa hapa hivi ajue uko wapi.
Muulize tu ako wapi aniambie.
Yes.
Sasa mimi nilimwambia
Patane, maybe we can talk.
maybe we can talk. Mimi nilikwambia kitu unaweza fanya sasa, labda ni track juu simu yangu haina nini pin location.
Ni sawa, we uko, si utuambie uko wapi?
Sasa niambie
Utuambie uko wapi?
Okay, mi sahii niko pande hii ya nini, pande hii ya huku chini kunaitwa aje? Na huku chini ukiteremka huku chini kabisa kunaitwa aje?
sasa. Sure. Sasa unasema hujui kwenye wewe sema tu basi kama unitaki ama vile umeamua. Juu sasa mimi nakupigia.
Maana nawezaje kataa mtu wangu hata wewe? Si mi nakwambia ni vitu nilitoa juu ya zile mende zilikuwa kwa hiyo nyumba. Fanya aje?
Na sasa na huyo msichana unasema uko naye na wewe ushampea mimba. Sijui nini nioa.
Sasa si huyo si nilikwambia nilipelekaga ushago kwanza nigojea zae.
Kate, Kate,
Sasa mimi nifanye.
Eh?
Eh?
Kate, niulize Kate, eh? Hello?
Hello?
Kate, nakuulizaje?
Eh.
Kwa hivyo ashakuambia kuna msichana amempea mimba already.
Aliniambia yeye alimove on sijui nini. Sasa mimi nilikuja Kenya ndio nataka kusolve vitu mingi tumefanya.
Ehe. So wewe Kate unamtaka?
Unaona?
Kate unamtaka?
Sasa unajua sasa mimi mpaka I was just counting on him. Sasa hata vitu mingi yani okay, hata kama hiyo support kwa nampea na roho moja.
Ehe.
Sasa unauliza kaa nitaka Diana, ufaa ulize hivyo ama ni wewe.
Ah, mimi nimeuliza, sina ubaya, nimeuliza tu kama bado ako na haja na wewe. Juu wewe inakaa ni kama ume move on.
Sasa nimemove na nini vitu nilitoa juu ya zile mende zilikuwa kwa nyumba, my brother.
Hatulitoka juu ya mende.
Sasa
Wewe unajisikiza kweli wewe? Wewe kwanza unaitwa nani?
mi hata shida si shida kama mwenye naongea na kwanza naongea na nani?
Mimi nimekwambia naitwa Marcus.
Sasa mi na I'm supposed to be talking with Kate, not Marcus.
Na si umshiki simu au umshiki simu zake.
You are this you are not there first thing. Sasa jiki simu zake au sure are you? Kuna simu umepiga ukitumia yake ukaona sishiki.
Na si yako hapa, ako kwenye line na ameniambia.
Aushiki simu zangu naona ni ushiki simu zangu then unaniambia sijui umeoa sijui nini.
Hebu mpige. Sasa ukipiga nikiwa kwa bafu ndafanya nini na nilikuwa kwa bafu?
Huwa
Sasa kwani kila saa anapiga ukiwa kwa bafu?
Sasa si hadi anajua kuanzia 7:30 mpaka 8:30, hiyo ndo masaa yangu ya kuoga. So toka nafaa nipigie kutoka 9:30 to 10 to 10:30 hapo.
ushiki simu yangu na mbona sasa uko na button hata hiyo simu ingine yenye tulikuwa tunaongea nayo WhatsApp ni mimi nilikupigia pia.
Sasa nikipiga hiyo si ya WhatsApp nilikwambia nilipiga kwa geta pande ile ile siku nikitoka ngao ile basi nilikuwa nimekwambia niliendaga pita.
Na niuliza bro,
Eh.
unasema uko na simu ya button sasa, wakati amekuwa Saudi umekuwa ukitumia simu gani kuongea naye?
Ndio hiyo sasa iliibwa sasa yalikuwa atumia last weekend. Hiyo wiki ingine kuna mahali nilienda for a party.
Eh.
Sa ilikuwa like a family party jimanya ilikuwa bash ya like in law for me. So like we overdrank. Sasa simu hapo ndo ilipotelea, sika niliibwa, sika nilitupa, I'm not sure, but ilipotelea on the process.
We, Kate.
Hmm?
Huyu jamaa kitu ya kwanza ni joka. Huyu msee alikuwa anakuchezea. Kuna do ulikuwa unamtumia?
Nimetoka aje, my friend? Kitu ya kwanza wewe unaingilia biashara si yako. Utasemaje mimi joka and I'm here for her? Sasa ningekuwa joka ningeshika simu, my friend. How can I joke when
Hebu wacha nikuulize kitu rahisi bro.
eh
Kitu tu rahisi. Wewe umesema ulihama juu ya mende.
eh
Umesema umehama juu ya mende. Mara ya kwanza umesema ati wewe hujahama ni vitu umetoa.
eh.
Sasa hiyo ni lugha gani?
Si ndio hiyo nilitoa vitu juu ya mende kwa hiyo nyumba, sijahama.
Aya, ziko wapi?
Vitu ziko huku kwa hii plot ingine nyuma ile plot ilikuwa tunakaa. Si niliwaambia ziko huko kwa kinaiba. Kule demanya alikuwa ananiambia ati atapitiaje.
We, Kate uko na kibarua?
Sikutoka na vitu.
Kate ni huyu tulikuwa tunapigia ama ni mtu tofauti?
Sikutoka.
Ni yeye tu anajifanya sahii hakuna kitu anaelewa juu anajua vitu amefanya.
Hapana, ni venye mmenipigia nikiwa masaa ya kazi. Can you look for another time we talk later? I'm a bit busy sahi sahi kwanza.
Ni ile tu hataki tuongelelee hiyo story ya huyo bibi mwingine, na ni hata maybe ako hapo,
Hata nitasema sasa vitu vingine tunaongelelea aje? Sio nimekuambia huyo mwingine ako ushago.
najua ako hapo, lakini ni sawa sawa tu,
Ako hapa na nilikwambia ako ushago, ako hapa wapi? Na hata
Unajua ufanyi poa eh?
ako hapo.
ni Kierere alikuwa naye akashika mimba, mi hata ikuwa nimpe mimba. Si unajua ndo wangu.
Ndio nakuulizaje? Kumbe hata ako na mimba.
Sasa sio mwingine ni Kierere alikuwa na hata sijui kaa ni yangu ama nikuwekelea niliekelewa, hata sijui.
Sasa wewe Kate,
Hmm?
muulize hapa sai kama u move on ama uendelee naye tujue kama hakutaki aseme hapa sai story ishe, kuliko anasema oh, mara mwingine ako na kielele atakuzungusha mpaka saa ngapi?
Sasa mimi nikuulize,
Sasa shida ni anauliza ama ni wewe utauliza. Sasa acha afikirie swali yako
mimi ndio nakuuliza sasa, mimi ni move on juu wewe already uko na bibi ako na mimba ama aje?
Hebu sasa kabla nikujibu hivyo, wewe venye ulitoka majuu ulitoka na do?
Sasa ulikuwa unapenda pesa yangu, si mimi ulikuwa unapenda.
Hapana, mi sasa unajua kuna zile vitu tulikuwa tumepanga tunafaa tufanye. Sasa ukikuja bila pesa tutafanya nini bila pesa? For me I have something for me.
Sawa ndio na
Kuna kitu ile nimekuwekea wewe utakuwa
sawa kama umeshaoa ni sawa sawa tu. Mimi nilikuwa nataka confirm at least hata umesema mbele ya watu like uko na bibi na ako na mimba.
sasa nimeoa aje? Nani alikuwa? Hebu nikuulize wewe, kuna harusi Ndio nakuuliza wewe, kuna harusi ulikuwa wewe, kuna harusi nimekualika ukasema nimeoa?
Mimi nitaendelea na maisha yangu, nitaheal tu,
Me, I'm not married.
nitaheal sasa. Umesema
Huyu hamwezi elewana.
Nasema
Kate, just move on. Huyu hamwezi elewana huyu jamaa.
hapana, tunaweza elewana. I just want to be sure if she got something like I do. Siwezi kumeet mtu ako broke than me. I have something I can draw for her. Does she have something?
Ndio naulizaje wewe akitoka Kenya wewe uko unajua hana pesa?
Hiyo ndo swali tu nakuuliza. Sasa unajua kutoka Kenya hata mi ndo nilikuwa nimefanya nini about passport.
Ni sawa bro.
I am the one who had something there. So wewe bado mi nimemove on wapi?
Na sasa mbona umove on, mbona umove on sasa, na mbona uoe, mbona ucheat,
Nimeoa wapi? Nani amekuwa wewe?
mbona ucheat?
Nimekuuliza nani alikualika harusi? Nikawa nani akwambia nimeoa? Who told you that?
So
Nani amekuwa?
Mbona sasa ucheat, mbona ucheat?
Sasa nimepita aje mzee? Si unasikia mwingine ni Kierere alikuwa nanda sijui kaboni yani.
Hiyo ni kucheat. Kelele gani sasa? Sio kelele bwana, kwani mwenyewe alijileta kwako?
Hapana. Haizileta viatu unakubali, unajua tu shetani vile anakuwaka tu na kudanganya watu. Sasa ningefanya aje na shetani?
Sawa basi, nafanya hivi, mimi sina masaa yako basi, sahii at least ushaongea, kuendelea na huyo.
Eh, basi
Nilikuwa nataka tu kuconfirm, hata tu mimi nita move on, takuwa tu sawa,
sasa nataka kumwona, nilikuwa nikupe last chance tena juu yako. Sasa nilikuwa
umpatie last chance?
hata tu
chance ya
Wewe nikuulize, utampatia last chance na wewe ndio unacheza, wewe ndio unamcheza?
sina hiyo last chance.
mimi namcheza wapi brother, na kitu ya kwanza hata ujiki na inaendelea kwa watu kwa kirezi umetoka wapi kwanza first thing.
Eri mimi sijui chenye kinaendelea, lakini sijaiona mwanaume unacheza mtu alafu unakuja kusema ati hata ujaama. Yaani we rada, kwani shida yako ni gani?
Sasa kama hebu nikuulize, wewe unaweza kaa nyumba iko na mende ati juu unalipiwa nyumba, my friend?
We nikuulize, wewe uko na pesa?
Mbona nikose? Hebu muulize nani alimtafutia passport. Hebu muulize hiyo swali.
Na si umekuwa ukilipiwa nyumba bro?
Sasa sinya sasa ilikuwa kurudisha mkono, kwani unaweza saidia bure my brother hata wewe?
We fanya aje?
Wewe unaweza fanya aje?
Ehe.
Mwambie kaa ako na pesa anipigie tutaongea, lakini kaa na pesa apambane na hali yake for now. I have something to.
Fanya aje we bro, eh?
Eh?
We fanya aje we acha nikutoa kwenye line. Hatukuna kitu tunazaambiana. We Kate. Kate, Kate.
Hello. Oh, oh.
Huyu mwanaume ni bure kabisa. Sometimes mimi nasemanga ladies mkitafuta wanaume angalia. Sasa wewe uliacha mtu kama huyu Kenya tuko na hopes.
Hata unajua ni kama hata sahii kama amelewa naenda naongea hivi.
Oh, sometimes anaongeanga tu vizuri.
Niko sure maybe ameelewa.
So wewe utafanya aje? Hebu niambie wewe utafanya aje sasa?
Sasa tu nitulie, nitaheal tu, maisha tu unajua lazima isonge.
Lazima maisha isonge na hata shukuru Mungu hamkuwa mmezana eh.
Sikuwa uzuri sikuwa hata nimezaa na yeye.
But ni sawa hata kama mngekuwa mmezaa iko tu sawa. Sometimes mtu anajifunza kutoka kwa kitu. Sasa hiyo umejifunza kitu. It's alright, sawa.
Sasa tu ni renew passport nirudi tu huko. Mimi sahii sitaki mambo ya wanaume.
Okay, ni sawa sawa.
Sawa, asante.
Okay. Yaani mimi sijui wanaume wengine wanakuanga aje. Mwanaume uko na kiburi ya kusema ati ulihama kwa sababu ya mende. How? Hebu maoni yako ni gani hapo kwenye comments, na kindly don't forget to subscribe for new episode. Asante sana. Na mzidi kuja kwa inbox eh. Mzidi ku DM, ku DM, DM tutapiga simu. We DM, mtu alikuibia do, mtu alifanya hivi, tutamuanika hapa hadharani. So thank you so much. May God bless you.